Naam, karibu katika simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, simulizi inayokwenda kwa jina la Nusu Siku Ndani ya Jeneza na msimulizi wako Lee, yani Wiz Van Lee. Karibu. Emmanuel Mohoge Magende, mkazi wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, anasimulia kisa alichowahi kukumbana nacho miaka 6 iliyopita nyuma baada ya kugongwa na gari dogo akiwa anavuka barabara ya Kawawa eneo la Mkwajuni jirani na msikiti. Emmanuel anasema, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 7, nilipanda daladala pale sokoni Kariakoo. Hii daladala ilikuwa ikienda Mwenge kupitia Kinondoni na kisha kupitia Moroko kuungana na barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Nilikaa kwenye siti ya mwanzoni kabisa, siti ya kwanza mlangoni. Wakati naingia kwenye siti hiyo, alikaa mzee mmoja. Kwa makadirio ya umri alikuwa kama ana miaka 70 hivi. Huyu mzee mimi nilipoingia tu akasimama na kuniambia nikae pale ambapo pembeni yake palikuwa na abiria. Nilimkatalia yule mzee kwa sababu daladala yenyewe ilijaa sana. Sasa mzee kama yeye aniachie mimi kiti, kijana mwenye miaka 45, nilihisi kama sio sawa. Cha ajabu huyu mzee alinilazimisha sana akisema yeye anakwenda kukaa siti ya nyuma. Ilifika muda ikabidi tu nimkubalie. Nikakaa na yeye akatoka kuelekea nyuma, lakini sikumfuatilia hadi kukaa kwake. Muda huo huo daladala kutoka Kariakoo iliondoka ikapita njia yake hadi Faya, ambapo haikusimama kwa sababu ya nafasi ya kusimama haikuwepo. Daladala ile kufika Magomeni hospitali ikasimama. Abiria walishuka. Abiria walishuka wengi tu hadi nafasi ya kukaa watu wengine ikabaki. Wakati abiria wanashuka, nilikuwa namwangalia mmoja badala ya mwingine ili kama kuna yule mzee nimwambie namlipia nauli, yani nimlipe fadhila ya kuniachia siti, lakini hakuwepo. Nikajua bado yule mzee yuko ndani. Daladala ilipoondoka haikusimama kituo chochote hadi Moroko mpaka Mkwajuni ambapo mimi nilikuwa nashukia. Kwa kuwa nilikuwa jirani na kondakta, nilimwambia kondakta anishushe hapo Mkwajuni. Kondakta akagonga daladala na kisha ikasimama. Nilisimama huku nikimwangalia yule mzee ili nimwambie namlipia nauli, lakini cha ajabu sikumuona yule mzee. Nilishuka, kufika chini nikasimama ili kuvuka barabara, maana nilikuwa naishi upande wa pili wa kituo hicho cha daladala. Cha ajabu sana nikamwona yule mzee kwa ng'ambo akiwa anatembea kwenda uelekeo ule ule niliokuwa naelekea mimi. Nilivuka barabara haraka ili nimuwahi, lakini nikiwa katikati ya barabara hiyo, gari dogo jekundu lilitokea upande wa Kinondoni studio na kunifuata kwa kasi. Nilifanya jitihada zote kulikwepa, lakini ilishindikana. Likanigonga. Sikujua kilichoendelea baada ya hapo. Mbele yangu kulikuwa na jumba kubwa la kifahari. Sikujua kama wanaishi wanadamu au la. Nilitembea kuelekea kwenye ile nyumba. Ilijengwa na matofali, haikuwa na simenti. Ilionekana kama na vioo vya kujitazamia. Yes, of course, ndivyo vilivyotumika sana kujenga ile nyumba. Nilikuwa katikati ya hali ya kuogopa sana. Hivyo kufika kwangu kwenye nyumba ile kulikuwa ni namna tu ya kuomba msaada baada ya kugongwa. Kuogopa kulisababishwa na mazingira. Sikuona jua, sikuona mawingu, wala sikuona ardhi. Nilitembea juu ya vioo. Ni ajabu sana. Ili uingie mlangoni kulikuwa na ngazi tatu. Nilikanyaga ya kwanza na ya pili. Nilipotaka kuikanyaga ngazi ya tatu, mlango ulifunguka wenyewe. Nikaingia kwa kulazimishwa. Yaani nilijikuta tu kama nalazimishwa kuingia ndani ya ile nyumba.
Ndani niliwakuta watu wengi weupe, naweza kusema walikuwa ni kama wazungu au kama Waarabu hivi, lakini hakukuwa na mtu mweusi hata mmoja. Watu wote waliniangalia nilipokuwa naingia ndani. Walinishangilia sana, huku wengine wakiwa wanapiga vigelegele. Lakini pamoja na vigelegele hakukuwa na mwanamke. Cha ajabu sana. Walikuwa ni wanaume wenye ndevu nyingi sana, ni warefu sana, mfano wa watu wanaocheza ile mipira ya basketball kule Marekani. Mmoja alinifuata na kunishika mkono, akatembea na mimi hadi kwa wenzake. Mmoja akanipokea hapo, akanipeleka mbele ya jumba hilo ambapo pia kulikuwa na mlango mkubwa kama unaoingia. Unajua uko wapi hapa? Aliniuliza. Nikamjibu, niko ugenini. Ni ugenini? Ni wapi hapa? Mimi sijui. Yule mtu akaniambia, ngoja nikuonyeshe ulikotoka. Alisema yule mtu na kunitoa nje. Tulitoka na yeye akanyosha mkono kuangalia juu huku akisema, unaona kule? Niliinua macho na kuangalia juu. Nikaona dude kubwa sana likiwaka kama mwanga wa taa za kisasa. Umeona kule? Yule mtu aliuliza tena. Nikamjibu ndiyo. Ni nini? Dude? Sio dude, wewe umetoka kule. Nikamwambia yule mtu, ina maana ile ni dunia wanaoishi wanadamu? Ile ni dunia, na pembeni yake unachokiona kidogo ni mwezi. Nikamuuliza yule mtu, huku sasa ni wapi? Huku sasa ndiko wanakokuja watu waliokufa wakisubiri kupewa adhabu kali. Nilistaajabu sana kusema kweli. Ina maana mimi nimekufa? Nilimuuliza. Yule mtu akacheka sana kuonyesha kwamba mimi ni mjinga sana kama sijui kama nimekufa. Kumbe nilikuwa nimekufa. Yule mtu akaniambia, unataka kujua kama umekufa au la? Nikamjibu, ndiyo, nataka kujua. Alinirudisha ndani ambapo hakukuwa na mtu hata mmoja. Tukatembea kuelekea upande wa mashariki mwa jumba hilo hadi kwenye mlango mwingine mkubwa sana. Mlango ukafunguka wenyewe. Tuliingia ndani ambapo tulikuta watu mchanganyiko, wengine weusi kama mimi, wengine weupe. Watu walikuwa wamekaa wakiangalia skrini moja kubwa sana. Ndani ya skrini hiyo kulikuwa na watu wanafanya mambo mbalimbali. Wengine walikuwa wanafanya zinaa, wengine wanaiba, wengine wanapigana, wengine wanachinja binadamu wenzao. Kiufupi ni kwamba watu walikuwa wanafanya madhambi, ndicho nilichokibaini mimi. Watu wote walikuwa wamekodolea macho ili skrini. Lakini tulipoingia sisi wakageuka na kutuangalia. Mmoja akauliza, huyo naye haamini kama amekufa? Yule aliyekuwa naye karibu yule mtu akamjibu, ndiyo, haamini kabisa kama amekufa. Nilikaribishwa kiti nikakaa, halafu skrini ikazimwa. Baada ya muda ikaanza kuonesha picha yangu. Nikaona napanda daladala Kariakoo. Picha hiyo ikanionyesha nikiwa nazungumza na yule mzee akisema anipishe kwenye kiti chake. Cha ajabu, huyo mzee awali alionekana kama nilivyomuona mimi, lakini ghafla akageuka akawa mweupe kama mtu, yaani kama watu niliowakuta ndani ya ile nyumba. Tukio zima lilionekana, daladala likapita Magomeni, likakata kona kwenda hospitali na kupita hoteli ya Moroko hadi Mkwajuni. Nilimwona yule mzee akitoka kwenye daladala kwa kupitia kioo cha mbele cha dereva, kisha akavuka barabara kabla hata daladala haijasimama. Nilionekana nashuka natembea kwenda kuvuka barabara. Lile gari jekundu lilizuka tu pale pale, yani ni pale pale.
Jirani yangu, sio kwamba lilitoka kwenye barabara. No, no, no. Halikutoka kwenye barabara, lilizuka pale pale niliko kwa mimi na kunigonga. Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Usikose kuifuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri. Na msimulizi wako Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee, au pia unaweza tembelea kurasa zetu za Mtanashati Media kwa Instagram na pia kwa Facebook page.